Hatimaye tena ikiwa ni wasaa mwingine zaidi, watu wazidi kulitima na buda ni bomba zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la Queen Slow, ila unaweza kati Queen War, mambo anzidi kutala binzadi. Hebu tujue hatima ya binti juu ya kile ambacho kinaonekana kwa sasa, nafasi yake ni chache sana kusalia katika jumba la kifalme. Hii hapa inatokea kwetu bado SDC Production, hii sound ni ya Mgojosoni. Kwa tulio usipate moto, usipate wenge, usipate mawekde. Hebu tuguse tu pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita, kuendelea kuenjoy utamu wa vanilla. Basi mfalme alimwambia binti kitu kimoja tu, njia pekee ya kumsaidia ni wewe kuweza kujiweka mbali zaidi na ufalme. Hai sasa pia kwa wakati mtaalam pia alikuwa anajua nafasi ya binti iliyosalia ni chache sana, kwa sababu baraza la mawaziri na watu wengi sana wanaleta muunganiko katika kifalme, wanahitaji binti aweze kutolewa kwenye position yake, ikiwa ni kwamba amekaa na mfalme kwa muda mrefu hajapata nafasi ya kuweza kupata mtoto. Na hata hivyo hali ya mfalme kwa sasa iko sawa, hivyo alikuwa anajiuliza sana ni nani ambaye anaweza akaja kwa mfalme wa baadaye, kutokana na hali ya kiafya ya the king kuonekana haijakaa sawa zaidi. Alikuwa ni kamzozo zaidi. Hawa mawaziri hawataki kusikia kabisa habari ya binti kuweza kupata position ya yeye kuwa mbadala. Anasema lakini bado juu ya uwezo wa makabila matano yenye nguvu hajaweza kumkubali bibi. Na binti aliweza kulitambua hili. Na sasa aliweza kupata nafasi ya kukutana na waziri ambaye alipewa kitengo na baba la baba the king. Anasema anahitaji basi kucheza naye kwa sababu pia hii hapa ni michezo fulani ya akili nyingi sana, wanaita chesi. Ni namna ambavyo unapanga majeshi yako tu ili uweze kumdefeat mwenzako. Bongo bongo ni kama draft tu, na mfumo waga iko miwili tu, kuna ule wa mbele mbele, alafu kuna ule wa mbele nyuma. Ule wa mbele mbele ulikuwa ni wa mtaalamu Itra, alivyoichafuaga dunia kipindi hicho. Lakini Wafaransa ndo akaja na ule wa kwao, wanapiga mbele nyuma, baba na baba, wakamwini mkali. Hii hapa nitokea kitengo, kwa hiyo tuzidi kuchapa jaramba ili pia kuendelea kupata mwongozo zaidi. Hatimaye baada ya kaa kuisha, bado uvumi ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia watu wengi walikuwa wanalazimisha tu Queen aweze kuwa dethroned, yani aweze kuondolewa kwa sababu hajawahi kumpatia mfalme mtoto. Kwa hali alionayo mfalme kwa sasa, ilikuwa ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba lazima awe na mtoto. Anasema basi kitakachotusaidia kuhakikisha tu mfalme anaweza kufa. Ilikuwa ni maneno ya kibabu kimoja chenye roho moja chafu zaidi kwamba king lazima afe. Basi kuna huyo ambaye anafanya huduma za matibabu katika jumba la kifalme, lakini pia mtaalamu alipata nafasi kidogo, alishuhudia kuna mtu anaongea na mtu bila kujua mtu huyo alikuwa anaongea na nani. Ile ya kuzingatia sana lile swala, ila alipata kwa wasiwasi kidogo. Basi hatimaye mfalme akuja kurejea tena kuongea na mama la mama mambo ya msingi zaidi. Anasema kwa sababu wote wanahitaji niweze kutoa, lakini mimi nitakutoa hata kabla ya wao hawajakufikia wewe. Kuna njia moja tu ambayo inaweza kufanya uwe katika hali ya usalama zaidi. Hebu jitahidi kutoka na uende mbali kabisa na ili jumba la kifalme ukiwa na walinzi. Lakini sasa the king upande wa pili alikuwa anapata kaburudani kidogo, kapombe fulani. Lakini pia mwanamama maneno alikuwa akizidi kutambaa sana katika akili yake ya kwamba ni vema aondoke aende sehemu moja inaitwa Wangdang. Anasema na hiyo itakuwa ni kauli yangu ya mwisho juu ya kukulinda wewe. Kwa hiyo ondoka na wachane na habari za ile jumba la kifalme. Sasa akiwa anafikiria yale, anapata taarifa ya kwamba mfalme ameweza kufa. Wa nani ambaye amemuua mfalme? Hicho ni kizaazaa zaidi. Wewe tulia, ni kuingia jaramba tu, mambo iko sawa zaidi. Hii hapa ni Queen War, sisi tumeita Queen Sloan. Kwa usipate shida, usipate moto eh. Tulia tukutengenezee mzigo hapa. Hapa tunatamba na episodi safi kabisa, ikiwa ni episodi ya 5 hii. Episodi ya 3, sorry. Basi warudishwa saa moja nyuma kujua nini ambacho kilitokea kwa mfalme. Basi King alikuwa anahitaji kupunguza uzito kidogo, yani kuweza kujiosha mwili katika bafu lake maalum zaidi. Hai sasa huyu kiongozi wa Makotredi alihitaji kutengeneza nafasi tu ya kuweza kumsaidia mshikaji.
Yule mshikaji alikataa, mwambia hiyo hainifai kwa wakati huo. Basi ilimpa hasira sana mwanamama kuona hii nafasi ambayo Zania angeweza kuipata imeweza kuchukuliwa. Alikuja akavuruga sana vitu. Kumbuka tumerudi saa 1 nyuma kabla mfalme kuweza kufa. Aliweza kufika ule shamani, yani mganga mkuu wa jumba la kifalme. Alisema kuna dawa ambayo ukitumia itaweza kusaidia tu kuweza kumpata mfalme kiurahisi zaidi, lakini pia utalipa baada ya kutumia hii dawa. Basi kutokana na tamaa ya huyu court lady mkuu aliweza kutumia dawa yenyewe, lakini pia aliambiwa aweke tone moja tu na asizidishe, kwa sababu tofauti na hapo inaweza ikaja kuleta shida kwa The King. Basi alichofanya kuweka tone moja la ile dawa, akiamini itamsaidia kutengeneza nafasi ya kuwa karibu na mfalme, yaani kuweza kupumzika na The King. Baada ya kuweka lile tone katika kile kichupa maalum cha pombe, alihitaji kumtafuta mfanyakazi ambaye aweze kupeleka mzigo ule, lakini alimsihi sana mfanyakazi ya kwamba aseme kile ambacho anakipeleka kimetoka kwa Queen. Basi akiwa anatoka kule, pia mwanamama aliweza kumwekea kilevi katika kachupa kamoja kadogo sana. Baada ya kunywa tu, mambo aliweza kubadilika sana katika mwili wa huyu Court Lady, Lady of Court Lady. Sasa akiwa na tabasamu, anaamini mambo yataenda sawa zaidi, anaenda kwa mfalme sasa. Na sasa ukija kazi, akiwa anazidi kumhudumia mtu huyu, anaona ni kama mbona mtu huyu hana pumzi. Ile kuangalia mara mbili mara tatu, anagundua mbona mzee baba kama ameshakata moto. Lakini pia mkuu wa makotredi baada ya kufika hapa akasikia kuna kisanga ya kwamba The King kwa sasa ni kama amekata moto. Na maana ile dawa ambayo alimpatia ilikuwa ina sumu au ni nini ambacho kimetokea? Tukutane katika episodi inayofuata kujua nani ambaye amesababisha wavu wa mchezo kuweza kumuua mkali The King mwenyewe. Hii hapa inatokea kitengo pale. Kwa hiyo usipate moto zaidi. Tukutane katika episodi inayofuata kujua nani ambaye ameweza kumuua mfalme, kwa sababu maadui walikuwa ni wengi zaidi. Hayo utavyozidi kusonga zaidi utaweza kupata majibu ya vile vingi ambavyo vinajificha. Hii hapa ni katika episodi ya tatu tu, mzigo unakwenda kwa jina la Queen's Lawn, unaweza ukaitwa Queen War oji zaidi, au sio? Hebu tuishie hapa kwa wiki. Tukutane kesho, nafikiri mambo yatakuwa sawa zaidi.